السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa rehma za Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuiona tena Ramadhani hii, na tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuikamilishe. Tumuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya kuipata pepo yake. Na tumuomba Mwenyezi Mungu atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ndugu zangu Waislamu, leo Ramadhani ya pili ikiwa twaifungua darsa yetu hii ambayo huwa ikiendelea kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa katika wakati wa baada ya swala ya alasiri, darasa ambayo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuendelea nayo kwa miaka isiyopungua 7. Ilikuwa tukiifanya wakati wa dhuhuri, kisha tukaigurisha tukaipeleka katika wakati wa alasiri kwa dhurufu mbalimbali. Ingawaja mara hutokea siku moja tukatangaza kesho hatuna darasa kwa sababu tumealikwa sehemu nyingine, tumeitwa mahali pengine, lakini darsa hii huwa ni darsa ya kudumu kila Ramadhani. Walillahi alhamdu. Hii haifanyiki kwa sababu nyingine yoyote ila ni kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa akituwafikia, na tumuomba azidi kutuwafikia. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Waislamu sote hatuna shaka nayo wala hatuna wasiwasi kabisa, sisi hatuna shaka kwamba Maendeleo yetu sisi Waislamu huwa tukiyatoa katika Al-Qur'anul Karim, kwa sababu Al-Qur'anul Karim, kitabu alichotuteremshia Mwenyezi Mungu, ni kitabu ambacho chaendana na zama zote, chaendana na nyakati zote, zama zozote zile, mahala popote pale, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yaweza kutumika, yaweza kufanya kazi bila wasiwasi wowote mpaka kitakaposimama kiyama. Hakuna wakati ambao utafika iwe Qur'ani yafaa kubadilishwa. Kuna wakati ambao utafika iwe Qur'ani baadhi ya ahkam zake zime expire. Hakuna wakati ambao utafika iwe Qur'ani baadhi ya maneno yake yamepitwa na wakati. Hakuna wakati utakaotokea kitu kama hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwa kuafikiana na mwanadamu popote anapoishi, wakati wowote anaokuwa, Qur'ani endana na yeye. Ingawaja hatuna shaka vile vile kwamba wako wengi ambao Qur'an hawakuiamini, wako wengi ambao hawakupata nuru ya kuelewa utamu wa Qur'ani ili waslimu, wala hawakupata utamu wa kuelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matokeo yake wakaipinga Qur'an, wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaupinga Uislamu. Lakini pamoja na kupinga kwao, pamoja na kukataa kwao, Mwenyezi Mungu ameifanya Qur'ani ndiyo mwanzo yazidi kutoa kila siku elimu ambayo zamani ilmu hiyo ilikuwa hakuna. Ndio mwanzo Qur'ani yazidi kutoa kila siku fani ambazo zamani zilikuwa fani hizo hakuna. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho la tanqadhi ajaibu, ajabu zake haziishi. Na atajua kwamba ajabu za Qur'ani haziishi, atajua mtu anayejua lugha ya Kiarabu na siri za lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua kuteremshia nayo Qur'an, na ilikuwa ni lazima Qur'an iteremshwe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa katika watu ambao wazungumza lugha ya Kiarabu na akatolewa ndani yao. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika kutuelezea kwamba naam, Qur'ani tumeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu asema hatukumtumiliza mtumi illa bilisani qaumihi, kila mtumi tulimjaalia ikawa yuongea lugha ya wale watu tulompeleka. Mtume Muhammad angelizungumza lugha gani nyingine wakati watu waliopelekwa kwao wanazungumza lugha ya Kiarabu? Ikawa ni lazima mtumi na yeye azungumze Kiarabu kwa sababu atazaliwa kati yao na ataanza kwao kisha aendelee na kwengine. Sasa anaelewa siri za Qur'an mtu ambaye yuwajua lugha ya Kiarabu. Baadhi ya wale ambao lugha ya Kiarabu walikuwa wakijua, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajaalia kuipata nuru ya Uislamu, wala Mwenyezi Mungu hakuwajaalia kuipata nuru ya Qur'an. Walijaribu kushindana na Mtume, kumuonyesha Mtume Muhammad kwamba wewe umezusha tu na hata sisi pia twaweza kuzusha. Soma katika kitabu cha aliyekuwa mufti wa Misri, kitabu chake Waqala al-Imam al-Mabadi'u al-Uzma, katika maneno ameandika sema, bwana mmoja akiitwa Abul Ala al-Ma'arri Abul Ala al-Ma'arri ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mahodari kwa lugha ya Kiarabu, walikuwa wajuzi katika lugha ya Kiarabu. Ukiangalia vitabu alivyovisherehesha ndio utajua uzito wa elimu aliyokuwa ameibeba na lugha nyingi aliyokuwa nayo. Amesherehesha vitabu kadha wa kadha vya shuara wa zamani, shairi ambazo zimekusanya maneno mazito na magumu. Yeye alivitilia sherehe vitabu hivyo, ikiwemo Diwan ya Abu Tammam, ikiwemo Diwan ya Al-Bukhturi na madiwan mengine. Mbali na vitabu alivyovitunga yeye mwenyewe, katika vitabu alivyovitunga kuna kitabu alikiita Saqatu Zanad, kuna kitabu alikiita Luzumu Ma La Yalzam, vitabu ambavyo ukivisoma na wewe lugha ya Kiarabu waielewa, utaona hawa watu walikuwa ni wingi katika lugha. Ile lugha ni kana kwamba wao wanaiunda kwa namna wanavyoifahamu nje ndani na siri zake, lakini kuona wana lugha nyingi wakataka kujaribu kuleta kama Qur'an, na haiwezekani kuleta mfano wa Qur'an. Alijaribu, akajaribu, kisha yeye mwenyewe akakiri kwamba mimi nimeshindwa, akafeli mwisho wa siku kuleta mfano wa Qur'an. Yule mwingine Ibn al-Muqaffa, Abdullah ibn al-Muqaffa, katika wanazuoni wakubwa, katika wa mwanzo mwanzo walioanza kuifasiri ilmu al-mantiq, katika watu ambao al-Imam adh-Dhahabi amewaeleza kwa urefu katika Siyaru A'lami an-Nubalai, alikuwa na ilmu nyingi mpaka Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi katika maneno aliyowahi kuyasema asema, ma raaitu mithlahu wa ilmuhu aktharu min aqlihi, sikuona wala sijawahi kuona mfano wa Ibn al-Muqaffa, na elimu aliyokuwa ameibeba ni nyingi kushinda akili aliyokuwa nayo. Yani ana elimu nyingi kweli kweli, watu ambao akifungua mdomo wake kuzungumza maneno yashindana, kila neno lataka litoke mbele. Ilmu ni nyingi mpaka maneno kila moja lataka litoke mbele ya mwenzake katika ilmu ambazo amezibeba. Yeye pia akajaribu, kasome katika Ad-Durratul Yatima, akajaribu kuleta mfano wa Qur'ani lakini akashindwa. Alijaribu Bayram At-Tunusi, alikuwa mtu kutoka Tunisia huyo, na yeye kwa kuwa alikuwa ni mtu hodari, jina lake akiitwa Mahmud, akaona wacha na mimi nijaribu kutunga mfano wa Qur'an, akashindwa. Mwisho akarudi kwa Mwenyezi Mungu akatubia, akaandika ile kasida yake maarufu ambayo yaanzana na adani labbitu lihaddi bab bitu, akaandika maneno mingi kutubia kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu kitu alichokuwa amekifanya ni kitu cha upotevu. Alikuwa akiketi katika baadhi ya sehemu kunazouzwa kahawa, akisikia watu wanapita na kuyataja yale maneno aliokuwa akiandika kama kuiiga Qur'ani, kujaribu kuleta mfano wa Qur'ani, akiwaambia wallahi la aj'alu fi hillin man yanqulu hadha alkalam, mtu ambaye yuanukuu maneno yangu haya mimi sitokwenda kumkubalia kwa Mwenyezi Mungu, mimi nitajitenga. Tasema ya Rabbi, mimi nilisema maneno haya watu wasianukuu, lakini hawa walianukuu wao wenyewe, nitakwenda kujitetea kwa Mwenyezi Mungu. Alishindwa. Alijaribu Musailimatul Kadhab kuleta maneno mfano wa Qur'an, na huyo alikuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume yuko na yeye yuko. Mtume ndo alombandika jina akamuita Musailimatul Kadhabi, mrongo sana. Alidai kwamba Muhammad ni mtume na mimi kadhalika pia ni mtume, yani tumepewa utume wakati mmoja. Yeye Muhammad utume wake amepewa nusu ya ardhi, Na mimi utume wangu nimepewa nusu ya ardhi, yeye amepewa sehemu za Yamama, akijibandika jina akijiita Rahmanul Yamama. Amejichukua jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio Arrahmanur Rahim. Arrahman ni katika majina ya Mwenyezi Mungu, akajibandika yeye ikawa ajiita Rahman al-Yamama. Yani yeye ndio mrehemevu mno wa hiyo sehemu ya Yamama. Akawa Mwenyezi Mungu hamwafiki katika kila analolifanya. Watu wake wakamfuata wakamwambia, Muhammad akipita mahali hakuna maji, akiomba Mungu maji huja. Kwa nini wewe usiende kutuombea Mungu kisima chetu cha kauka? Akaenda katika kisima akakiombea, akakitufia mate kikakauka kabisa. Badala ya maji yale yaliyokuweko kubakia, nayo pia yakakauka kabisa. Mbali na mambo kadha wa kadha ya munkar aliyokuwa akiyafanya, alipotaka kumwoa Sujaha, mmoja katika wanawake waliodai utumi zama za Mtume, na Sujaha alikuwa ana jeshi kubwa, Musailima haliwezi. Sasa Musailima adai utume, haya ni baada ya Mtume kufa. Sujaha adai utume, ikawa lazima kuthibitike mtume wa kweli ni nani. Musailima akaona hili jeshi la Sujaha laja kunimaliza mimi, siliwezi. Akafikiria, akaona mimi hapa njia ya kufanya njia moja. Akamtuma mmoja katika wafuasi wake, akampasiri, akamwambia nenda kalivizie lile jeshi likiwa njiani mahali limepumzika, vizia vizia ushikwe. Yule bwana akafanya kama alivyoamrishwa, vizia vizia karibu na jeshi, akashikwa. Wewe wafanya nini? Ah, mimi bana nimewahurumia sana nyinyi na jeshi lenu, mwamfuata Musailima, nyinyi mtamuweza Musailimatul Kadhab? Watu wakamshika wakampeleka kwa mtume wao wa kike anayedai utume, Sujaha, na ni mwanamke aliyekuwa mwanamke mchafu. Yule bwana akipelekwa kwa huyu mwanamke, amwambia he, wafanya nini katika mipaka yetu? Amwambia bana, mimi nimependa nije nikuletee habari ambazo sitaki zisikiwe na mtu mwingine. Bwana Musailima ni mtume, na yule miongoni mwa miujiza yake amepatiwa nguvu za wanaume 40. Maneno ya urongo, ametumwa kwenda kumdanganya. Na ule Sujaha kwa kuwa ni mwanamke mchafu tangu zamani, akavutiwa, mwanamume mwenye nguvu za wanaume 40, huyu atanifaa kuwa mwanamume wangu huyu. Musailima akawaambia watu wake, wala msiwe na wasiwasi, akifika kesi ya mtume na mtume itaisha kitandani. Mtume wa kiume na mtume wa kike wamepatana kitandani, kesi yao itaishia hapo. Akaamrisha kutengenezwe hema zuri, lifukizwe. Sujaha akifika, Musailima akamwambia nataka kuongea na wewe kule. Wakiingia katika hema zile, harufu za manukato zikamshinda, akamwingilia wakazini. Akiamka siku ya pili amwambia, jana usione mimi na wewe tumezini. Mimi nimeteremshiwa wahi pale pale, wewe ulikuwa nishaozeshwa mimi, wewe ni mke wangu. Yule akamwambia, haya, mahari yangu yapi? Kwa sababu nikirudi kwa watu wangu watanambia sasa wewe mtume umetuleta huku tupambane, ghafla umeolewa, mahari yako yalikuwa yapi? Akamwambia, wakikuuliza mahari yako waambie kuanzia sasa nimewaruhusu mahari yako, wasiswali tena swala ya alfajiri na wasiswali swala ya Isha, wapumzike. Mahari yako nimewaondoshea alfajiri na Isha. Ule urongo ambao watu walijaribu. Alijaribu Musailima kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliposikia Mtume ameteremshiwa inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, na yeye akawaambia watu wake hiyo sura aliyoteremshiwa Muhammad na mimi nimeteremshiwa kama hiyo. Sura gani? Akaanza kusoma inna a'tainaka al-jamahir fasalli lirabbika wajahir, yani kama vile ya Mtume Muhammad, inna a'tainaka al-kauthar, yeye inna a'tainaka al-jamahir.
Fasalli li rabbika wanhar, yeye fasalli li rabbika wajahir. Yani maneno ukiyasoma kabla ya kukusikitisha kwamba hawa walikuwa namna gani, kwanza yatakuchekesha, kisha ndio yakusikitishe. Walikuwa wakifikiria nini hawa? Lugha walizopewa, walijaribu kuleta mfano wa Qur'ani lakini haikuwezekana. Aliposikia Mtume ameteremshiwa wal adiyati dhabha falmuriyati qadha, naye akasema na mimi nimeteremshiwa kama hiyo gani? Akaanza kusoma wal ajinati ajna falkhabizati khabza, maneno ambayo kama hujui lugha ya Kiarabu utaona mbona yameketi, lakini kama wajua lugha ya Kiarabu utacheka kwanza kabla ya kusikitika. Manake ni maneno ambayo hayaingiliki akilini, hata mwenda wazimu hawezi kusubutu akasema maneno kama hayo, kwa namna yalivyorakika, kwa namna yalivyo maneno mepesi laini, hayana madhumuni, hayana mpango, kisha mtu ataka kuyakutanisha sawa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule bwana mmoja katika miaka ya hivi juzi, mwaka wa miaka ya 1900 hii, alijaribu yeye mmoja katika makasisi Qusum min alqasawisa, asema mimi naweza kuleta mfano wa Qur'an. Wakati huo alikuwa akiishi Palestine. Miaka ya 1974 aligura akaenda Amerika, akaingia katika mjadala mkubwa na Sheikh mwanachuoni mkubwa wa wakati huo, Sheikh Ahmad Deedat. Mjadala mkubwa wakaingia, akamwambia Sheikh Ahmad kwamba kuthibitisha muujiza wa Qur'an ni kwamba Mwenyezi Mungu alituambia fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum, leteni sura moja tu. Sisi hatujawaambia mtunge msahafu mzima, tunataka mtu ambaye yeye ajiona amebobea kwenye lugha, aona Mtume Muhammad alijitungia yeye haya maneno, hebu na yeye ajaribu aandike sura katika sura kama mfano wa Qur'an, kisha alete. Akamwambia mimi naweza kuandika sura 70 kwa sura moja, katika kumuonesha kwamba Qur'ani ni nini bana. Akamwambia Sheikh Ahmad Deedat, mimi naweza kuleta sura 70 za Qur'an. Akaambiwa nenda ukakae ulete. Akaketi muda aloketi, akaja na hizo sura. Kila sura aliyoita yeye sura ni karatasi moja, ikizidi sana ni karatasi moja na nusu. Karatasi moja ikizidi sana ni karatasi moja na nusu. Ukizisoma ni maneno ya kuchekesha kabisa. Ataandika kitu kisha mwisho atamaliza na mfano wa Qur'an. Kwa mfano ataandika hadha alfurqan law kuntum ta'lamun. Ametia hadha alfurqan kisha amechukua law kuntum ta'lamun, ili kuonyesha watu twaweza kuandika mfano wa Qur'an, lakini akafeli. Na mifano ya watu ambao wamejaribu kuandika mfano wa Qur'an ni mingi, lakini kuthibitisha kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu ni muujiza wa milele ambao hauna wakati utakaoisha muujiza wake, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema iletwe sura moja kama ya Qur'an. Haya maneno ameyasema Mwenyezi Mungu karne 1400 sasa na 40, miaka 1440, hakuna hata mmoja aliyeweza kufanya hivyo. Wakati ule ule wakati wa Mtume alipowaambia, walikuwa wanaweza kumwambia ngoja tukuonyeshe, kwa sababu ule ndo wakati wenyewe walikuwa lugha waielewa zaidi. We Muhammad, watuambia tulete sura kama Qur'ani, ngoja tukuoneshe, tutakuletea msahafu mzima sisi. Lakini hawakufanya wakati wa Mtume na hawatofanya mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kwetu sisi Waislamu hatuna shaka nalo. Anayetaka kupinga na apinge tu, lakini kwamba hilo lina shaka halina shaka. Itoshe tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa akiwa ni yatima, yuko tumboni mwa mamake, babake ashafariki, amekwenda mbele za haki. Amezaliwa akifikisha miaka 6, mamake ashakwenda mbele za haki. Hakukutana na mwalimu, hakuwa na mwenye kumfundisha adabu, hakuwa na mwenye kumtolea visa.
Lakini katika Qur'an ametueleza visa vya karne na karne vilivyopita, na hakuna mahali ambapo lugha ilibadilika, bali kwa badilika utamu wa maneno, namna kisa kilivyopangwa hapa, ukikisoma huku kina utamu zaidi, lakini kisa bado ni kile kile. Mtu huyu haya ameyatoa wapi kama hakufundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbali na miujiza mbalimbali inayothibitisha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio wa mwisho wa manabii, na yeye ndiye ambaye ameteremshiwa Qur'ani na ni muujiza wa milele Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, hata waliotafsiri Qur'an, hata walioketi wakaitafsiri Qur'an kwa lugha zote, Qur'an imetafsiriwa lugha nyingi sana, zazidi lugha 130 zilizotafsiriwa Qur'an. Kiswahili, hiki kabila gani, hiki kabila gani, lakini zote hutomsikia mtu ameshika asoma Qur'ani, asoma ile ya Kiswahili kisha akwambia anasoma Qur'an. Hata siku moja hutosikia. Atakwambia anasoma maneno ya Kiswahili ambayo yanajaribu kuyaelezea yale maneno ya Kiarabu, lakini hayatoshi, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni tajiri zaidi kuliko lugha nyingine yoyote. Hawa walioandika katika kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha maajabu, hutosikia wewe hata siku moja yule aloandika amehifadhi alichokiandika, hutosikia. Aloandika tafsiri ya Kiswahili amehifadhi ile tafsiri ya Kiswahili. Aloandika kikabila gani amehifadhi hiyo. Aloandika kikabila kipi amehifadhi hicho kikabila, hutosikia. Lakini utaendelea kusikia waliohifadhi Qur'ani ya lugha ya Kiarabu iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaendelea kusikia mpaka siku ya Kiyama, huyu amehifadhi Qur'ani, huyu amehifadhi Qur'ani, huyu amehifadhi Qur'ani. Maneno ya Mwenyezi Mungu yamehifadhiwa. Haya ambayo yalikuja yakafasiriwa Qur'ani tukayaita ni tafsiri, hakuna aliyoyahifadhi wala hakuna ambaye atayahifadhi. Hawa waliotunga wenyewe hawakuhifadhi, atahifadhi mtu mwingine? Kuthibitisha kwamba haya walioandika wao ni kitu chingine ambacho hakiitwi Qur'an. Lao kingeitwa Qur'an kingehifadhiwa. Na ndio utaona kwamba hata wale wanaodai katika vitabu vao, wanaodai Biblia, wanaodai kitabu sijui gani, Injili, kama ni gani, kama ni gani, utaona ni vitu ambavyo haviingiliki akilini hakika kwamba ni kitabu cha Mungu. Angasema mwenye kusema huu ni mkusanyiko wa vitabu. Biblia ni mkusanyiko wa kitabu Taurati, ni mkusanyiko wa Injili, ni mkusanyiko wa Zaburi, ni mkusanyiko wa nini. Sawa, tufanye ni hivyo, tufanye ni hivyo, ni hii. Tatujibu nini wenye kutujibu? Ah, hii ni tafsiri yake. Ah, ile yenyewe iko wapi? Si tutaka hiyo yenyewe hiyo. Ah, ile yenyewe bana haiko kwa lugha yetu. Basi hii sio. Hii ni watu waliketi katika meza wakaijaribu kuitafsiri ile tangu mwanzo, hii yenyewe sio kama Qur'ani ilivyotuambia. Walijaribu lakini wakabadilisha ile Taurati na Injili zenyewe, wakaleta yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, wanapondoa maneno yaliyosemwa na Mungu. Hivi vitabu vilikuwa kweli, Taurati naam ya Nabii Musa, Zaburi naam, Injili naam, lakini kadri muda ulivyoenda haikuwa kama Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu alitueleza kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna. Qur'ani sisi ndo tuloishusha, na ishu ya kuihifadhi na kuilinda yetu sisi. Qur'an haitobadilika hata kukachomwa kwa mfano misaafu ya dunia nzima itaandikwa upya na itakuwa ni ile ile. Kukafanywa mipango itakayofanywa Waislamu wadanganywe waisahau Qur'ani, itarudi Qur'ani ile ile, itaandikwa ile ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu jukumu la kuihifadhi amelitangaza yeye. Kuihifadhi sisi ndo tutakao ihifadhi, na kuanzia afe mtume mpaka kitakaposimama kiyama hakujazidishwa harufu na wala hakutozidishwa au kupunguzwa harufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin la akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Mtume akisema neno tu, harufu tu ambayo sisi hatujamwambia, Hatukumwambia Mtume Muhammad, yeye akasema. Hatukumwambia sema hivyo, yeye akasema. Mwenyezi Mungu asema tutamfuta katika kitabu cha utume, hatumtaki tena, sababu hatuwezi kumpa mtu utume mtu ambaye anaweza neno ambalo sisi hatujalisema. Hatuwezi kumpa mtu utume ambaye anaweza kupunguza neno ambalo sisi tumelisema. Tutamtolea mbali katika kile ambacho tulikuwa tumempa, tutamfuta. Sasa vile vitabu vilivyopita havichukuliwa dhamana ya kwamba vitahifadhiwa, vikabadilishwa baadaye, vikaja vikaandikwa kwa lugha zingine. Leo kila nchi wana Biblia ya lugha yao. Huwezi mpata mzungu wasoma Biblia ya Kiswahili ama yaihubiri katika kanisa, huwezi kupata, kwa sababu yeye hii ya Kiswahili haoni kwamba ndiyo, na Mswahili ile ya Kizungu akiisoma huona kama ndio wamesoma ile iliyoteremshwa kwa Isa. Maanake huona kama kusoma kwa lugha ya Kizungu huwa ndo wenu wameipata ile yenyewe. Ni kuhubiri, lazima hubiri Kizungu. Hiyo ya Kizungu wenyewe Nabii Isa haijui. Utapata mwisho wa siku watu waliobakia katika kitabu chao kile kile ni Waislamu. Walioko baada ya hapo hawavisomi, ingawaje hata wangavipata sivyo, na hivyo walivyonavo sivyo kabisa, kwa sababu ni maneno yameandikwa na watu. Ndio mara utasikia kuna Agano Jipya, mara utasikia kuna Agano la Kale, mara sijui hii imeandikwa na nani, kwa sababu ni mambo ambayo watu huketi wakafasiri, kisha vitu vingine vikatolewa, vingine vikaongezwa kwa hali kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kuyazungumza yote haya ni nini? Lengo la kuzungumza kwamba Qur'an ni muujiza wa milele, kuonyesha baadhi ya mifano ya watu waliojaribu kutunga katika Qur'ani wakashindwa, kuelezea kwamba Qur'ani siri yake utaijua ikiwa wewe waelewa lugha ya Kiarabu. Lengo la kuzungumza haya yote ni nini? Haya yote ndugu zangu, lengo letu ni kwa sababu insha Allahu katika darasa ya safari hii tutaka tuichukue Suratu Yusuf tuiweke mbele yetu. Suratu Yusuf ndani yake kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyaangalie Mwenyezi Mungu ameyazungumza namna gani. Tunataka tuiangalie ilmu Mwenyezi Mungu ameizungumzia vipi katika Surati Yusuf. Tunataka tuangalie wahi Mwenyezi Mungu ameuzungumzia vipi katika Suratu Yusuf. Tunataka tuangalie utume Mwenyezi Mungu ameuzungumza vipi katika Suratu Yusuf. Tunataka tujaribu tuishike Suratu Yusuf peke yake ili tuangalie namna Mwenyezi Mungu alivyoizungumzia ilmu, Mwenyezi Mungu alivyozungumzia wahi, Mwenyezi Mungu alivyozungumzia utume, ili tuzidi ile imani yetu katika kuamini hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Ndugu zangu Waislamu, tumependa tuyatangulize haya ili tuweze kuwa tayari kuanzia kesho, Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima, tuweze kuwa tayari kuifuatilia Suratu Yusuf hatua kwa hatua na kuangalia yale ambayo Mwenyezi Mungu atatufungulia kuyaeleza. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La.